Tunamalizia na wengine wako katika siku ya 19 wanamalizia. Hizi ni neema za kuweza kumshukuru Allah Jalla Jalal, ikiwemo neema kubwa kabisa, neema ya kujaliwa dini, na hiyo dini ikawa ni dini ya Kiislamu. Kwani wewe kama wewe hujajaliwa dini na hiyo dini ikawa ni dini ya Uislamu, basi una hasara kubwa kabisa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yabtagi ghaira islama dina, ukienda dini itari ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, ndigetikirwo kuri we, wa huwa fil akhirah minal khasirin, na muthenya wa kiyama ni ugakorwo na hathara nene muno. Koguo faida ironekana thĩinĩ wa dini ya Gĩithĩramu, hathara ni kutigana na kuregana na dini ya Gĩithĩramu. Vile vile ni baada ya kumwombea rehema na amani ziweze kumshukia mtukufu wa daraja, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemleta bilhuda wa dinul haq, amemleta kwa uogofu na kwa dini ya haki, na Mwenyezi Mungu ataijalia ishinde dini zote, japokuwa wenye kuchukia watachukia. Vile vile naanza kwa kuamkua wote kwa maamkuzi mema yenye amani tena yenye baraka. Maamkuzi ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao hawakujaliwa kuwa Waislamu, yani kama vile marafiki zetu wa Kristo na wengineo wasiokuwa na dini, na waamkua kwa maamkuzi mema, nayo ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Peace be upon you. Thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ. Maana kama tunavyokumbusha kila wakati ni kwamba hizi ndizo salamu za manabii, ndizo salamu za malaika, na ndizo salamu zitakazotumika kule peponi. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema nini katika sura ya 51 aya yake ya 25?
51:25,
25
Qur'ani inasema 51:25.
inasema nini? Aha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Walipoingia kwake wakasema,
Walipoingia kwake wakasema, hawa ni malaika wawili ambao walienda kuangamiza kaumu Lut, kaumu ambayo wanaume walikuwa wakioana na wanaume, wengine wanasema Sodoma na Gomora. Hii kaumu ilikuwa ni kaumu bovu sana ambayo Mwenyezi Mungu aliigharikisha miaka ya nyuma iliyopita, na ukiangalia katika zama zetu bado hao watu wako. Mundurume uria wendete mundurume uria ungi kuri mundu muka, yani we arĩ kuona mundurume aiguaga nginya tangĩrĩra nĩ ũrĩa ũrugarĩ ũkoragwo mwambatĩte. Hiyo ilikuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuangamiza watu wa Nabii Lut, lakini utakuta dhambi kama zile na matendo kama hayo yanafanyika katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nĩgũkorwo ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda rĩa Muhammadi, ti ihinda rĩa Ruti kana rĩa Jesu kana rĩa Ibrahimu. Acio nĩ anabii mahĩtũkĩtwo nĩ ihinda rĩao. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamũrekio wa Ngai Mũtũmwo Muhammadi. Qur'ani inazidi kusema nini? Teremka chini.
Walipoingia kwake wakasema salamu alaikum.
Ndio walipoingia kwake wakasema salamun alaikum, ama amani iwe kwenu. Teremka chini.
Naye Ibrahimu akasema
Na yeye Nabii Ibrahimu akasema wa alaikum salam.
wa alaikum salam.
Hii ndiyo salamu ambayo kila wakati tunawakumbusha, tunawaeleza. Mtu ambaye amezoea Bwana asifiwe, hiyo sio salamu. Mwathani agocwo ti ngeithi. Kwĩna tofauti ya ngeithi na kugosha mwathani. Rĩrĩa ũkuga mwathani agocwo, kũu nĩ kũgoca mwathani, no ti ngeithi. Ngeithi nĩ thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ, na ndio salamu za peponi kule mbinguni, ambako wengine wanasema mbinguni kwa Baba hakuna matata. Salamu ni hizo hizo. Katika sura ya 10 aya yake ni ya 10, Suratul Yunus.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio
Ibada yao humo itakuwa kusema
ibada ya watu wa peponi, ibada ya watu ambao watakaorithi ufalme wa Mungu itakuwa kusema
subhanaka Allahumma,
subhanaka Allahumma, yani maana yake
utakatifu ni wako wewe Mwenyezi Mungu.
ikiwa utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Teremka chini.
Na maamkiano yao humo ni kusema
Na maamkiano ya watu wa peponi ni kusema
salamun alaikum.
salamun alaikum. Hizo ndizo salamu za watu wa peponi. Hakuna Bwana asifiwe, hakuna shikamoo. Hii ndiyo salamu ama maamkuzi ya watu wa peponi, na tunatumai kwamba hao watakuwa ni Waislamu. To Aithiramu nio matumagira ngeithi ici, nio matũngana bara ũiguaga assalamu alaikum, kathayũ wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ, kuonania o aya Aithĩramu no magakorwo thĩinĩ wa ũthamaki wa tene na tene. No andũ aingĩ maugaga ũ aya Aithĩramu makahĩa mũno. Kũringana nawe okorwo we nĩwe ũcindanaga nĩ makahĩa mũno, no kũringana na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Biblia na Korani nĩ atĩ Aithĩramu nĩo makona ũthamaki ũcio wa tene na tene. Ama siku ya leo napenda kidogo niweze kuzungumzia ibada sahihi ya mitume kwa ufupi kabisa, kwani ibada nyingi wanadamu wamebuni, na kuna ibada ambazo manabii walifuata. Walikuwa wakiabudu Mungu vipi? Tokea mwanzo kabisa wa ibada ni kutokea mapambo yao. Mungu anasema nini katika Qur'ani sura ya 7 aya yake ya nambari 31?
Qur'ani 7:31 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, enyi wanadamu,
Inasema nini? Mwenyezi Mungu anazungumza na wanadamu, wanadamu wote araria na andũ. Angĩkorwo we ũrĩ mũndũ haha, Ngai araria na andũ, arauga inyuĩ andũ. Rĩu ndiũĩ ka no ũkorirwo ũtarĩ mũndũ, to Korani nĩ gĩbuku kĩrĩa kĩrehetwo nĩ Ngai kũrĩ andũ othe. Nĩguo Ngai arauga inyuĩ andũ. Ehe, teremka chini.
Chukueni mapambo yenu wakati wa kila sala
Ĩkĩreni nguo cianyu rĩrĩa mũrathiĩ kũhoya Ngai, mũtikahoe Ngai mũrĩ njaga. Ĩĩ nĩ gũkorwo kũrĩ andũ angĩ nginya nĩ ũgũkora mũndũ nĩ arenda kũhoya Ngai no arahoya Ngai ekĩrĩte miniskirt. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩ njaga. Ngai arauga ĩkĩreni nguo cianyu ihinda rĩa gũthiĩ kũhoya Ngai. Teremka chini.
na kuleni vizuri.
Na mũrĩe indo iria ciagĩrĩire, mũrĩe indo iria njega, mũtikarĩe indo njũru ta ngũrwe, mbĩa, indo ta icio mũtikarĩe, mũrĩe indo iria Ngai augĩte nĩ njega. Koguo tũrerwo twĩkĩre nguo tũgĩthiĩ kũhoya Ngai. Nguo iria ciagĩrĩire kũhoya ihinda rĩa kũhoya Ngai nĩ irĩkũ? Yaani nguo za uchaji Mungu ama nguo za kuabudu Mwenyezi Mungu ambazo ni bora ni zipi? Kwanza Qur'ani 7 aya yake ya 21, Mwenyezi Mungu anasema nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio
Anasema Mwenyezi Mungu kuambia wanadamu wote
Ngai arauga kwĩra andũ othe, anasema kuambia wanadamu wote, sio Waislamu, sio Wakristo, sio Baniani. Mungu anazungumza hapa, anaeleza wanadamu wote. Angĩkorwo we ũrĩ mũndũ, Ngai araria na andũ othe, arauga kũmera atĩa? Teremka chini.
tangu hao wa zamani huko,
Kumagia nginya arĩa a kũrĩa gabere, mpaka wale wanadamu wa zamani, Mungu alizungumza, alisema kuambia nini? Ehe.
enyi wanadamu,
Inyuĩ andũ, enyi wanadamu,
hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu
nĩtũmũikũrũkĩirie nguo irahitha njaga cianyu, tumewateremshia nguo zinazoficha tupu zenu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani ametuteremshia nguo ambazo zinaficha tupu zetu, ni atuikũrũkĩirie nguo iria irahitha njaga citũ. Lakini utakuta mtu anasema, unajua Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Sasa kama anaangalia roho, vua kutembea hivyo basi. Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. So wao wanasema mavazi ndio mpaka saa hii wengine wanasema my dress my choice, na wakapewa ruhusa, wakaambiwa basi your dress your choice. Leo akitaka kuvaa vile anavyotaka haulizwi, yani ni ako na kitu kinachoitwa democracy, avae hata akitaka kuvaa minisketi, hata akitaka kutembea na chupi, hakuna shida. Maandiko yanasema, Mwenyezi Mungu anasema, enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo zinazoficha uchi wenu, nguo iria irahitha njaga yanyu, na nguo teremka chini,
na nguo za mapambo
na nguo za mapambo za kujipamba pamba, teremka chini,
na nguo za utawa, yani kucha Mungu ndizo bora.
na kuna nguo za utawa, yani uchaji Mungu, nazo hizo ndizo bora. Nguo ciawe iria cia mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, cia ũthĩnjĩri Ngai, nĩcio ciagĩrĩire, ndizo bora kabisa.
Hizi suti na tai ambazo watu wengine wamechukua kwamba ni nguo za ibada ama nguo za utawa, sio kweli. Suti na tai sio makosa kuvaa, sijasema ni makosa, lakini hizi ni nguo za pambo, ni nguo za kujipamba, sio makosa kuvaa. Lakini kuna nguo za utawa, yaani kuucha Mungu, ambazo ndio bora. Hizo nguo upande wa wanaume ni zipi? Twende kitabu cha Walawi 16 aya yake 4.
Walawi 16:4 inasema hivi,
Kitabu cha Walawi 16:4, maundu matene, mambo ya Walawi.
16:4, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ndiyo Musa anaambiwa kwamba Haruni na watoto wake watavaa, yani ataivaa ile kanzu takatifu, kanjo theru ya tama ya kitani. Teremka chini,
kuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Atafunga ule mshipi wa kitani, naye ile kofia ya kitani.
ndiyo atavaa, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Kumbe hata Biblia inatambua kuna mavazi matakatifu, nĩ kũrĩ nguo theru ta kanjũ. Hauwezi muona ndũngĩona mũndũ ekĩrĩte kanjũ ũmuone arĩ mbaa akĩnyua njohi, to nginya nĩ aramenya we mwenyewe ĩyo nguo ĩkĩrĩte nĩ theru. Ona ũngĩthiĩ mbaa wĩkĩrĩte kanjũ to ũnjĩkĩrĩte, wĩre mũndũ wa mbaa, ndenderie ĩmwe kwanza, no nĩ kwamba angĩamba gũthitũka, tondũ ndarategemea mũndũ tawe ka mũndũ wĩkĩrĩte tawe no aingĩre thĩinĩ wa mbaa, nĩ gũkorwo we nĩ arona ici nguo wĩkĩrĩte nĩ nguo cia mũndũ wĩtheretie, ni za mtu ambaye amejisafisha kabisa. So kanzu, kofia ni katika mavazi matakatifu, ni katika mavazi ya uchaji Mungu, na ndio utakuta mitume wote hata wakitutolea Yesu, Yesu tuonagi wekirĩte kanju, tunaoneshago Yesu amevaa kanzu. Lakini leo mchungaji, ili awe mchungaji, tumarore nginya TV-inĩ nĩguo akorwo arĩ pastor no nginya akorwo arĩ na thuti ya kuma India. Ũcio rĩu nĩwe arona ĩ niĩ ndĩ mũhunjia ndĩ kuo biũ. No warora anabii ka warora Jesu ũrĩa marauga marahunjia, Jesu we ekĩraga kanjũ ta ũrĩa ithĩramu rĩkĩraga, anavaa kanzu tu wakitucholea, japokuwa huyo Yesu sio Yesu yule real, ni Yesu ũrĩa wa ma, japokuwa hata kama sio wa ukweli. Leo unakuta ndani ya nyumba ya mtu moto kwake nyumba anakula niĩ ndĩna picha ya Yesu, ako na picha ya Yesu, zile zinauzagwa na kalenda, unaona ati ni Yesu hapo. Ũcio ti Jesu lili, kwa sababu zama za Yesu teknoloji ya kamera ilikuwa hakuna. Ikiwa picha ya Muhammad hakuna, itakuwa ya Yesu, na Muhammad ndiye wa mwisho sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ya Yesu. Jesu ũcio mũigĩte thĩinĩ wa nyũmba, picha ĩyo ya Jesu ũcio mũkoragwo mũigĩte thĩinĩ wa nyũmba nĩ mũthũngũ, nĩ Jesu mũthũngũ. Na Yesu na ajabu ni kwamba huyo Yesu ambaye picha zake zinauzwa bado ni Muislamu, anasimamia United States Propagation Center. Yule aliyeakti sinema Jesus of Nazareth, Jesu ũrĩa ũaktĩte mbica ĩrĩa ĩtagwo Jesu wa Nazareti, ĩrĩa tuonagio o hingo ya Krismasi. Ũcio Jesu bado nĩ Mũithĩramu, no ti ũrĩa waciarĩtwo nĩ Mariamu, nĩ ũcio nĩ Jesu mũthũngũ, nĩ wa USA. Nĩ ũkoraga mũndũ agũrĩte gabica agekĩra gwake, wamũria ĩno picha nĩ yaũ, akwĩra nĩ ya Jesu. Jesu mũthũngũ na materu make. Haya, kwa hivyo Mungu anasema kanzu, kofia ni katika mavazi matakatifu, ama ni katika mavazi ya utawa, yani kucha Mungu. Mwena wa atumia na nguo ni nguo irĩkũ ciagĩrĩire upande wa wanaume au wa wanawake? Ni nguo zipi zinafaa wakati wa ibada, ama ni nguo zipi ambazo zinafaa kuvaliwa na wanawake? Qur'ani sura ya 33 aya yake ya 59.
33:59 Qur'ani inasema
Eni to muinia laini araugire wanawake wameacha mavazi yao, wanavaa mavazi ya wanaume. Wanaume wameacha mavazi yao, Wanavaa mavazi ya wanawake. Kama hapa kuna mwingine amepitia hapa kabla ya alasiri, mwanaume subhanallah ametoboa na vipuli huku, amevaa nguo ina mashimo mashimo huku, trouser ina mashimo mashimo huku, alafu anatembea namna hii na ni mwanaume. Subhanallah. Hao watatuletea adhabu duniani, watatuletea balaa katika hii dunia. Baba, isingelikuwa ni Waislamu, hii dunia Mwenyezi Mungu angekuwa ameigharikisha. Tigagia nĩ aithĩramu atĩ mahoyaga Ngai atĩ thutha o wa ithaa hatiagaga mũndũ ũraturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya Ngai. Korwo gũtikoragwo na mũndũ ũraturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya Ngai, nĩ ma gũtingĩkoragwo na thĩ. Mungu angekuwa ameangamiza dunia. Kama kungekuwa hakuna mtu ambaye anamsujudia Mwenyezi Mungu, Waislamu wanakuwa ni sababu pia ya wengine kuishi katika hii dunia. Ingekuwa hakuna mtu anamsujudia Mungu, hawa watu sijui ingekuwa wapi. Mwanaume mzima tena anapita na sifa, mimi nakuja. Subhanallah, watu wana laana za Mungu. Teremka chini.
Ewe Mtume,
Wewe mtume wa Ngai, ewe mtume,
waambie wake zako na binti zako
ila atumia aku, waambie wake zako na binti zako,
na wanawake wa Kiislamu wengine waambie
na wanawake wa Kiislamu wengine uambie
wajiteremshie uzuri nguo zao.
wanawake wavae mavazi ya kujiteremshia, wajiteremshie uzuri nguo zao, mekire nguo cia kwĩikũrũkĩria. Yaani sio mwanamke anavaa trouser ya jeans, hatari, hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amelaaniwa, amelaaniwa mwanamke mwenye kujifananisha na mwanaume, na amelaaniwa, amelaaniwa mwanaume mwenye kujifananisha na mwanamke. Lazima tuwaambie ukweli shekhe, wama alaina ila albalagh. No nginya tumerema Mũtũmwo Muhammad atwĩra kulu lhaq walau kana muran, mereni ma ona gũtuĩka ma nĩ maturaga. Ũmũthĩ ũyũ nĩ magire thoni, merekera miniskirt okorwo ti miniskirt ĩkĩrĩte baika na we ona arĩ kuo mũno, gũtirĩ mũndũ ũrĩ mbere take, gũtirĩ mũndũ mũka take wĩ rĩu agĩthiĩ taũni gũtirĩ ũngĩ take. Biblia inasema nini msomaji? Katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 22:5.
Kumbukumbu la Taurati 22 mstari wake wa 5 inasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
22:5. Ehe. Ndio. Mũndũ mũka ndagekĩre nguo ciagĩrĩire mũndũrũme. Mwanamke asivae mavazi yanayompasa mwanaume. Ndagekĩre nguo iria ciagĩrĩire mũndũrũme. No rĩu nginya mĩgutho nĩyagĩire goro. Nĩ arũme aigana thikũ ici wonaga magĩkĩra mĩgutho ya jeans? Yagĩire goro, athiaga akerwo 2000 akauga wathiĩ kũgeria akũmbagĩinie ũkerwo tigana nayo. Joyce agũgĩũka na nĩ akũgũra na ndakũmbagĩini. Teremka chini.
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke,
kwa maana kila afanyaye mambo hayo
kwa maana kila anayefanya hayo mambo
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Mungu anachukia sana. Ngai ndakenagio nĩ mũndũrũme ũrekĩra ta mũndũ mũka, na ndakenagio nĩ mũndũ mũka ũrekĩra ta mũndũrũme. No ũiguaga mũndũ akiuga Ngai ndaroraga mwĩrĩ, aroraga ngoro. Biblia nĩkĩ ĩrarora mwĩrĩ? Nĩkĩ kĩratũma Ngai arore mwĩrĩ na ndarore ngoro thĩinĩ wa Biblia? Kwa hivyo mwanamke asivae, avae vipi? Timotheo wa kwanza 2:8
Timotheo wa kwanza 2:8 nasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
inasema nini? Ndio. Ngwenda arũme matongoragie mahoya kũndũ guothe. Nataka wanaume wasalishe kila mahala. Wanaume wao ndio viongozi wa sala kila mahala, waongoze ibada ya sala kila sehemu, sio wanawake. Wanaume wanatakana wawe viongozi. Nĩgũkorwo mũndũ mũka ndangĩkorwo agĩtongoria mahoya, na nĩ ũramenya kawaida mũndũ mũka thĩinĩ o wa mweri arĩ na thikũ 7 iria arathĩnja ngũkũ. Rĩu nĩ agĩtuĩkire nĩwe ũrĩmũhoithagia mũthenya gũkorwo mũthenya wa mahoya nĩ mũthenya ũrĩa athĩnjĩte ngũkũ, aragũra mũgate ũrĩa magũraga agekĩra na agoka agakũhoithia. Ũcio nĩ thahu. Teremka chini,
huku wakiinua mikono iliyotakata
huku Wanaume wakiinua mikono yao iliyotakata
pasipo hasira wala majadiliano.
pasipo hasira wala majadiliano.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi,
Na wanawake wanatakana wawe na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
sio kwa kusuka nywele.
Tiko tu manywele, maana wengine siku hizi utashangaa mwanamke anaweza kupita papo ufikirie ni farasi imepita. Yaani nywele ya farasi kiongo, wanavaa nywele za farasi. Unakuta mwanamke ako na nywele ya green kwa kichwa chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, lakad khalaqna al-insana fi ahsani takwim, amemuumba mwanadamu katika umbo lililo bora sana. Mwanadamu ameumbwa kwa sura nzuri sana, lakini mwanamke anajiangalia kwa kioo anaona gaida amenyire kuumba. Nywele hizi si ya black sitirokodo. Hii nywele ya black Mungu amenipa haiko sawa, anachukua ya blue anaweka kwa kichwa. Wanawake siku hizi wana nywele mpaka za green. Nywele cia green mahana nyeki kiongo. Ona ng'ombe to ĩkĩhĩtania ĩgĩthiĩ ĩgĩciria nĩ nyeki ĩthiĩ kũrĩa njuĩrĩ kĩongo. Watu wameacha mafundisho ya Mwenyezi Mungu na watu wanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mada yangu hasa sio mavazi, iko kwa ibada. Baada ya kujipamba na kuvaa mavazi mazuri, Muislamu anasikia wito unamuita ndani ya msikiti. Akifika, jambo la kwanza anatakana afanye ni nini? 3:5 Kutoka.
3:5 Kutoka
Soma 3:3.
3:3 inasema hivi: Musa akasema, nitageuka sasa
3:3. Musa akasema, nitageuka sasa
nione maono haya makubwa,
nione maono hayo makubwa,
na sababu kijiti hiki hakiteketei.
kwa sababu Musa onire muti ukiuma mwaki no ndũrahĩa. Teremka chini.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Mungu alipomuona Musa alilia onire Musa ni kugaruruka aragaruruka niguo arore. Teremka chini.
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema,
Ngai agĩta Musa kuma gatagatĩ ka mwaki ũrĩa akĩmwĩra,
Musa, Musa.
Musa, Musa.
Akasema, mimi hapa.
Musa akiuga, ĩ niĩ ũyũ.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Nake Ngai akĩra Musa, rora Musa, ndũgakuhĩrĩrie haha,
vua viatu vyako miguuni mwako,
ruta iratũ ciaku magũrũ-inĩ maku,
maana mahala hapo usimamapo
nĩgũkorwo handũ haha ũrũgamĩte nĩ handũ hatheru.
ni nchi takatifu.
Koguo Musa arerwo arute iratũ ciake magũrũ-inĩ make nĩgũkorwo handũ harĩa arũgamĩte nĩ hatheru. No ũmũthĩ ũyũ mũtungatĩri arakwĩra Musa erĩtwo arute iratũ cia ngoro-inĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ngoro ici rĩ ciĩkĩraga iratũ nĩ ngoro irĩkũ? Na iratũ cia ngoro rĩ cigũragwo kũ kana ciumaga nakũ? Maandiko yanasema Musa, vua viatu vyako Mungu miguuni mwako, maana mahala unaposimama ni nchi takatifu. Tila sio viatu vya rohoni jameni, roho haina viatu, na kama zipo tuoneshwe bata ya roho, ya viatu vya roho. Maana wengine wanajua kupendua pendua maandiko ya Biblia, kina Mwai ndio wanapotea kweli, kugarura garura Biblia. Ukigeuza maana ya Biblia, ndugu yangu, utachomwa. Fuata Biblia ũrĩa yandĩkĩtwo, ĩrakwĩra ruta iratũ ciaku magũrũ-inĩ maku, nĩgũkorwo handũ harĩa ũrũgamĩte nĩ handũ hatheru. Lakini utakuta mtu anakuja hapa, nyinyi Waislamu mnavua viatu, Muhammad aliswali na viatu, kwa nini mnavua viatu? Karigwo mũndũ ũyũ rĩ, nĩkĩ kĩramũthumbũra? Aithĩramu othe thĩinĩ wa mũthigiti nĩ marutaga iratũ. We ti mũithĩramu, no arĩ na nginya aithĩramu macwari na iratũ. Ũkarigwo mũndũ ũyũ rĩ, nĩkĩ arenda? Na wetererwo ũke mũthigiti ũcio. Qurani ĩratwĩra atĩa? Qurani 20:11.
Qur'ani 20:11
Sura yenyewe sura ya kijiti.
20:11 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo. Ehe.
Basi alipofika akaitwa,
Rĩrĩa Musa akinyire, Qur'ani inakubaliana na Biblia. Musa alipofika pale kijiti kilikuwa kikiteketea. Alipofika akaitwa, we Musa, ewe Musa.
ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako,
Kwanza Mwenyezi Mungu anafanya introduction. Arera Musa, niĩ nĩ niĩ Ngai waku, mimi ndiye Mola wako, without doubt, hatarĩ na nganja, niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Teremka chini
basi vua viatu vyako,
na ruta iratũ ciaku magũrũ-inĩ maku.
hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Uri handũ hatheru, ruta na ndio Waislamu, kwa sababu msikiti ni mahala patakatifu. Wakifika iratũ ciothe citigagwo kũu nja, matingĩraga na iratũ nĩ gũkorwo nĩ handũ hatheru, na mareruta kũrĩ anabii othe a Ngai. To nginya Muhammad arute nĩguo tũrute. Angĩkorwo Musa nĩ aruta nĩ kũiganĩte. Ti atĩ to Musa nĩwe warutire ũke ũnjũrie ĩ harĩ andĩko Muhammad nĩ arutire iratũ, Musa akĩrutĩte. Kaĩ kwĩna different ya Muhammad na Musa? Othe akĩrĩ anabii a Ngai, na twagĩrĩire twĩtĩkie anabii othe a Ngai. Ithuĩ Aithĩramu tũtiĩtĩkĩtie Muhammad tu. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩgia andũ aingĩ kĩongo. Watu wengi wanasumbuka, wanaona kwamba Waislamu katika imani yao wana imani na Muhammad peke yake. Sisi Waislamu ithuĩ Aithĩramu twĩtĩkĩtie atũmwo othe a Ngai, arekio othe, manabii wote tunawaamini, na sisi tunanyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu. Hii mambo ya kuturushia Muhammad tu, nyinyi Waislamu nyinyi ni wa Muhammad na sisi ni wa Yesu. Sisi Waislamu ni wa Muhammad, ni wa Yesu, ni wa Musa, ni wa Ibrahimu, ni wa kila nabii ambaye unamjua. Anabii othe a Ngai nĩ aitũ, na gũtirĩ mũnabii tigagia anabii othe a Ngai marĩ Aithĩramu, to hatirahotekana mũnabii ũmwe oke arĩ Mũithĩramu, ũngĩ oke arĩ Mũkristo, ũngĩ oke arĩ agĩbuata Judaism, ũngĩ oke agĩbuata kĩrĩa Hinduism. Hatingĩhotekana. Anabii othe a Ngai mokire makĩrutanaga ũrutani ũmwe, magĩbuataga njĩra ĩmwe. Koguo angĩkorwo Musa nĩ arutire iratũ rĩ, na ithuĩ tũrute, to ithuĩ tũbuataga Musa. Tukitoa viatu, mĩthigiti yothe no nginya ĩkorwo na mĩberethi. Kama kuna mahala Nyawasco wana benefit ni kwa misikiti, kwa sababu Waislamu wanatumia maji 24/7. Muislamu hawezi kukaa mahala hapana maji. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema maji ni usafi. Tumewateremshia maji kutoka mbinguni, na haya maji yanatutaharisha, yanataharisha hata ardhi. Maji ni usafi. Na nikio wona nginya Ithĩramu rĩgĩthiĩ na maĩ kĩoro, tondũ maĩ nĩmo matheragia. No nĩ ũrakora mũndũ ona mũithĩramu akuĩte ngereni agĩthiĩ kĩoro, ũkona agĩthekatheka, ĩ tareka kaũndũ gatagĩrĩire. Nawe nĩwe wagĩrĩire gũthekererwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwĩhaka na tissue. Mũithĩramu arathiĩ agathambia kĩndũ gĩothe. Musa, baada ya kuvua viatu, Muislamu anafanya nini? Kutoka 30:17. Andiko la mwisho nikaribishe swali. Maana muda hauturuhusu kumaliza mada hizi. Teremka chini.
30:17 Kutoka inasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Ndio. Inasema nini? Ngai akiaria na Musa na kumwira, Mungu ananena na Musa na kumwambia,
fanya na birika la shaba
ewe Musa, tengeneza birika la shaba. Zama za Musa ilikuwa sio kama sasa. Saa hii tuko zama za digital, maji yanaingia mpaka kwa nyumba yako, kila mahala unaingiza maji. Misikitini kumejaa mifereji ya maji. Zama za Musa hakuna mifereji, ilikuwa kutengeneza birika kubwa. Mungu anamwambia fanya na birika la shaba. Teremka chini.
na tako lake la shaba
Na tako lake la shaba ili kuogea.
ili kuogea, nayo utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu,
Musa wathondeka birika ĩyo ndũgatware gwaku mũciĩ, utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu. Ehe.
nayo utalitia maji,
Musa, birika ĩyo ndũkamĩtige ũguo, ũmĩkĩre maĩ, utaitia maji. Ehe.
na Haruni na wanawe
Na Haruni na ciana ciake, Haruni na watoto wake
wataosha mikono yao
marĩthambaga moko mao
na miguu yao humo
na magũrũ mao hau
hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania.
rĩrĩa makũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya ihoero. Wataosha mikono na miguu. Waislamu wakiingia msikitini wanaosha mikono, miguu na uso, yani kunaitwa kutawadha. Musa Fundisha yale. Je, Yesu kafundisha ama hakufundisha? 13:3 kitabu cha Yohana.
Yohana
13:3.
13:3, kitabu cha Yohana.
Wacha wengine wanatawazaga kidole. Mundu athiaga bakũri-inĩ agaikia kara akauga kwa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Wamũria gwĩkaga atĩa, agakwĩra niĩ gũtawadha. Ametawadha huyo, wanatawadha kidole, sijui nani kafundisha mtu atawadhe kidole. Teremka chini.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake,
Yesu hali akijua ya kuwa Mungu amempa vyote mikononi mwake,
na ya kuwa alitoka kwa Mungu
na Yesu nĩ amenyaga aumĩte kũrĩ Ngai
naye anakwenda kwa Mungu,
nake arathiĩ kũrĩ Ngai. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jesu nĩ amenyaga mũno aumĩte kũrĩ Ngai na kũrĩ Ngai nĩkuo aracoka. Teremka chini.
aliondoka chakulani,
Yesu aliondoka chakulani.
akaweka kando mavazi yake,
Jesu ekĩraga kanjũ ta ĩno na kũrĩ ĩngĩ ĩkĩragwo igũrũ, igoti rĩngĩ rĩkĩragwo igũrũ rĩtagwo njoho, akĩruta akĩiga kando, akĩiga kando. Teremka chini.
akatoa kitambaa akajifunga kiunoni,
Akĩoya kĩremba akĩoha njohero-inĩ, to ti bandana, ni kiremba ile inatumika na Waislamu inaitwa imama, akajifunga kiunoni. Teremka chini.
kisha akatia maji katika bakuli,
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli, agĩkĩra maĩ bakuli-inĩ. Teremka chini.
akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ehe, ndiyo.
Hivyo yaja kwa Simioni Petero,
Na hivyo Yesu anakuja kwa Simioni Petro.
huyo akamwambia,
Simioni Petro akamwambia Yesu, Bwana,
wewe unitawaza miguu mimi?
wewe wanitawadha miguu mimi?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia Simioni Petro,
nifanyalo wewe hujui sasa,
ũrĩa niĩ ndĩreka ndũĩ rĩu, nifanyalo wewe hujui sasa,
lakini utalifahamu baadaye.
lakini utalifahamu baadaye.
Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe.
Bwana, ndiyo kama huna.
Yesu akamwambia, nisipokutawaza shirika nami.
Kwa hivyo wewe kama utawadhi hauna shirika na Yesu. Maliza andiko.
Simioni Petro akamwambia,
Simioni alipoona kumeharibika akamwambia Bwana Yesu, Bwana,
si miguu yangu tu,
ndiagĩrĩire gũtawadha magũrũ maiki, si miguu yangu tu,
hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Ndiposa Waislamu hawatawadhi miguu peke yake, hata na mikono yao na kichwa chao pia. Na hata kama ona angĩkorwo nĩ ũgũthiĩte babu ũgethamba atĩa, ona ũngĩthamba wĩkuhe atĩa, Jesu aratwĩra ona wĩthambĩte atĩa.